But sasa imagine unapatanga client mwenye hataki kitu simple hivyo. Anakwambia make it pop, uweke makala juu nataka kuona green, red and yellow.
Ona venye mi nimezoea kuangalia hizi billboards za Hass kwa barabara, yeye probably anaangalianga something way different.
No.
Okay.
But when you explain to that person why I'm coming up with this, ukimwambia like this image is right here, because at the first glance, what you'll see is the image.
Ikikuwa ngumu tu unaambia client, ni kama mimi sio the right person for this job, so just find someone else. Clients wanakuwa wanataka kuona social proof. Like ni sawa umetuambia you are selling plants. Nani anajua hii story? So if maybe you are uko na partners ama unakuanga na wasee you deal with ama watu umework for previously, unaweka hapo chini after the hero section, weka hapo partners or people that you've worked with. You can put their logos ama unaweza weka majina zao.
Karibuni sana to Kenyan Design Konversations. Kama kawaida, I'm your host, Chantal Chendareta. Alafu, niko na my dearest amazing co-host to introduce. Alafu, you will see how to introduce our guest. Leo tuko na guest.
Conversationalist Mariga Elvis here. Leo tuko na biker kwanza na ana design nyingi. Unajua sasa biker anaonanga vitu mingi kwa barabara sana. Inafanya mtu ana, I don't know how it does with the mind, atatuelezea. Alafu ni designer. Alafu he has to tell us about, he wants to tell us about creating landing pages that converts. Hiyo topic anaka amazing. Kwanza mimi niko na client mwenye nafaa nimtengenezee site.
Watch up, hey, where for that? Where? Oh, okay, so that's money. Me, actually, I just want to learn how to do landing pages.
Landing pages. Yes.
I've seen people do really good landing pages, and then I've seen people do some really shitty landing pages, and then I've been there. Yes.
So yeah, I get you. And then this place. But I will ask that one way later. Yes. Anyway, the floor is yours. Tuambie we ni nani. Bragging rights zote jiseme hapa. Kama ushai clock 220 kwa highway pia ni sawa. Hizo ni bragging rights.
Uh-huh. Okay.
Wesa, we will not hear the end of this. Ni sawa, lakini hata mimi niko tu hapo, so.
Okay. Thank you so much, Chantel. Thanks, Sana Mariga. It's a privilege actually to be at the Kenyan Design Konversations. Nani alijua tutakuwa hapa siku moja tukibonga? It really feels good. My name is Sialo, Sialo D. Mi ni designer, but hiyo D doesn't stand for designer. Nice. I'm Sialo Duncan. I'm a designer, product designer at Agile Business Solutions. Alafu mi ni biker, mi ni mse wa nduthi. Napenda morning rides na late night nights juu zinakuanga zimenichangamsha. Unajua ukipigwa na hiyo pepo ya nduthi, ukiingia kwa canvas design ina flow, ideas zina flow tu, so that's who I am. Na mi ni mse wa tizi pia. I'm a fitness trainer, but I'm not practicing, but I'm a fitness coach. Yeah. But majorly mi ni designer full time.
Aha, nice. So you get your creativity riding bikes in the morning na jioni.
Si ndio hata mimi nilikuwa nimekuita.
Sasa jioni ya saa ngapi?
Unajua jioni ya kama mi napenda mama, unajua mi siku yangu odd hours huko masaa 5 time barabara ni clear, unajua.
Odd hours.
Hapo ndo unaweza fika soma 120.
Nice. Ulianzaje, ulifikaje hadi ukaanza ukaona like this how landing pages converts. How you understand your client to make that one happen.
Ngoja kidogo. Ebu chill kwanza. You know I also want to be a biker. I also have my questions. Ebu chill kidogo.
Zikam.
Thank you.
Nimepost wanna be.
Ai, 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 ai. Utatoka nje. Anyway, yeah, as in, I love the whole biking story. Yes, nimesikia wewe ni gym. Gym?
Uh-huh.
Gym.
No, not gym.
Wewe ni trainer.
Mi ni fitness trainer, but I'm not a gym. Mi si mse wa gym. I don't
Oh wait, okay, so ni different.
sorry?
Ni different gym na fitness.
Okay, ni sio different as such. Unajua fitness inaweza kuwa we ni weightlifter ama we ni body weightlifter.
Mm-hmm.
So mi am a body weightlifter. Mi nafanya calisthenics peke yake, body weight. I don't lift weights. Mi si mtu wa machuma.
Okay. I think I have not understood half of that, but that's fine.
Yeah.
I also love the fact, okay, sasa unaona kwa kubike, you bike night or in the morning. So alafu akiwoyo usijite mse wa nduthi.
Okay, sawa, nimeacha.
Ndio nakubali, lakini come on.
Si nimesema nduthi.
Unaonanga mi nikiwa kwa nduthi, by the way, mi huwa na midi na billboards kama umse.
Walai.
Shai, hebu tuambie your experience.
Hapo I agree. Hapo I agree. So mi, okay, mi kuanga nikiwa na ride, especially jioni, maybe kama nimetoka job na cheki poster.
Yes.
Unajua sa designer ukiona anything billboard unaanza kucritique, hiyo font ni gani mlitumia bana, si ungetumia nini, hiyo image inakaaje? So inakuanga with the meditation fiti sana, like ukicheck hizo billboards you can just look at them, then unaanza kucritique kama unaanza kuona hiyo design ni kali and such things.
Saa kama mi na medingi, kuna huyu designer, tafadhali mkimsikia, kuna huyu designer mkimsikia, kama unamjua, ana design for Has
Consult.
Consult, yes, the real estate one.
Aki tunaweka nini kwa description. If you know that designer, tunamtafuta personally.
Kwani ni mkali aje?
Have you seen those designers at Has
Share screen.
Consult?
Share tu hii screen.
Oh, I share screen. Let me show you. As in this guy, yeah, he alienda shule, yeah. Presentation of, oh, share screen.
Na assume uko Instagram, unajua upendi social media.
Niko Instagram. Yes. Anyway, inakuanga weird sana. Niko Instagram. As in niko na kampuni nafanya social media management, lakini mi personally na ni nini tricky sana.
Uko na kampuni? Ushai mention before?
Kampuni
Sawa, mention tu tena while unatafutia Sialo. Anyway, you can keep telling us how huwa una made na boards tukiipata your profile.
boards guys sina.
Hauna Insta, hauna namba. Uko nayo na different browser.
Oh yes.
Unajua creative blocks zinakuanga, especially kama you are a full-time designer. By full-time I mean, okay, kama mimi nafanya product design, huko graphics pia nawakilisha, ukipata gig ya video editing pia unachangamka, like you have a lot of things like to be doing around design. So unapata saa zingine uko na block, hata there's nothing you can do. So mi nakwanga nimetumia hiyo opportunity ku either saa kupiga tizi ama kubike, hizo vitu mbili, ride na ni therapy tu. So inanisaidia kutoa hiyo creative block, at least akili inafunguka.
Na imagine vile unachomanga kwa hiyo barabara ni sawa.
Vibaya sana.
So tell us.
Mi ni mtu wa 4 am.
Tuambie.
I'm very productive usiku na early in the morning. So I go to work at 4 am or 3 am because hiyo ndio time yenye naweza fanya kitu. Ikifika saa 8 kichwa ina switch off. So hizo rides za morning am, barabara ni clear, you just go at 100, you go at 120.
You hauogopi speed.
100, 100, 120.
Ah, pole. I am sorry, I apologize.
100, 120. Imagine someone who's talking anakaa kwa surprised because of 120 almost every single day.
Nimewacha hapa.
And that's the normal speed.
on the bike akiwa, yeah.
Oh really? Ndio maana Bolt drivers wanakuanga very slow.
Uweko sasa, si unaona anapandanga Bolt bike, anaona wasee wa boda wa Bolt wako very slow.
Oh, hizo electric boda zenye msee anaenda at 30.
Hata tumekuwa electric.
Hata si bike yoyote tu ya boda anaona it's very slow. Sasa mtu kama mbona nini iko very nini,
Nini iko nini?
Ulikuwa unatuonyesha hiyo oh, ni Has Consult.
unaicheki?
Ah, na cheki.
Yes.
Ioni.
Elegance, elegance, elegance.
This guy, this and then so yes,
Oh, elegance. Ha.
and then there are billboards. Kama this one is a billboard somewhere.
With guy.
Okay.
Sasa utakuwa una notice from now henceforth.
Yes,
Ngoja.
Okay, na wallahi najua mbona inakuanga hivyo, ukiona kitu ndio utaanza kuiona sana.
sana.
Iko na kajina lakini.
Okay.
Yes, elegance. Yeah, literally. Yes, this is the design I was saying.
But sasa they are really good. But sasa imagine unapatanga client mwenye hataki kitu simple hivyo. Anakwambia make it pop, uweke makala juu unataka kuona green, red and yellow.
Hey.
But what I've come to learn is
Aha.
like hata mi sijaifanya, but nimesikia most people are saying ni ukishatengeneza poster yako ama you have done your design vizuri, mwelezee mbona hii picha iko hapa na mbona hujatumia colors mingi na ni theme. Lakini ukimpatia shika ona, akiangalia hivi, unajua amezoea kuona very different. Ona venye mi nimezoea kuangalia hizi billboards za Hass kwa barabara, yeye probably anaangalianga something way different. But when you explain to that person why I'm coming up with this, ukimwambia like this image is right here because at the first glance what you'll see is the image.
Okay.
Has it worked for you?
Very nice. Lakini unaona hiyo strategy huwa ina work. But sasa unaona ukiwa na ile counter attack yenye unamcounter before a attack, you just ask them what they want. You ya kuonyesha kenye anafikiria anataka, unaweza at least msaidie kudesign something closer to what they are thinking about.
Based on your advice umempea, nataka umfafanulie zaidi. There's this client, they really struggled, aki they really struggled understanding. Si ati hawakuwa wameuliza hizo maswali mwanzo. Sasa like every time wanawapea design, inarudi na feedback ya iteration.
Okay.
Every time ilikuwa like we are not getting it right, we are not getting it right, we are not getting it right. Wewe ungefanya aje in such a situation? Like mpaka umeenda kwa site ukaona no.
Yes.
Like mpaka
Unacheki Chantel, ukitoka kejani uende hosi, unasema maybe nimekuwa nikifeel leo naumwa na kichwa. Mi ndio doki hapo, nitakuuliza ulikuwa na feel nausea pia, ama are you having a backache, ama unaumwa na meno pia? Ni mi ndio na kudiagnose na ni mi ndio nitakupatia prescription. So me as a designer, saa zingine mi hufikiria it's just the same thing. You came to me nikufanyie kazi ya design because I'm a professional at that particular thing. So niko hapo kukupatia, okay, as a good designer najua kuna saa zingine unakuanga unafanya tu kazi juu unataka hiyo do ya client, but unafaa kuambia huyo client the design decisions zako ziko based on this and this and this, for the first revision, for the second revision, lakini unajua kutoka the third revision hadi unakwanga umeshachoka. So if they are paying you, just tell them, I think what you want mimi siwezi provide, so tafuta tu mtu mwingine afanye, because unaona you can't do like 5 7 revisions on something yenye wewe kama designer ushaambia your client, you have explained to them clearly that niliweka hii logo hapa, nikaweka hizi elements hapa because of this and this and this, and you have explained it not once, not twice, not thrice. Then juu kuna hizo memes zinakuanga Ati client na designer, client, mkono ya client iko juu ya mkono ya designer kwa mouse, like it's the client that's telling you what to do.
Ah,
So unaona ina lose your meaning. So yeah.
yeah. Ah, yeah, sure.
So ikikuwa ngumu tu naambia client, ni kama mimi sio the right person for this job, so just find someone else.
Yeah.
So it's okay to let go.
Yeah, it's okay to let go. It's not always about the money. Most of the time it is, but always it's not, and it should not always be about the money. So unaweza let go tu. Kama unaona hakusikizi wewe kama designer, let them be.
Kwanza venye alikuwa anawaongelesha. Feedback, hiyo feedback, we? We, anyway.
Ah,
Yeah.
Landing pages.
landing pages. Hebu kwanza tuambie landing page ni nini? Kuna kuwa na landing page, kuna kuwa na land
Mi hata sijui tuchanue.
Okay. Sasa unaona kuna homepage na kuna landing page.
yes.
A landing page is a homepage, but a homepage is not necessarily a landing page. Landing page ni, acha tuseme kama display, like display ya a stall. Let me use a relevant example kama stall. Unaona ukiwa na shop unauza manguo, kuna hizo zinaitwa nini? Hizo stuff zinakuanga umeweka manguo zako hapo, like umeweka display yako hapo nje. So that's what a landing page is for like a website. Landing page ni the front of the website yenye ina explain to whoever that will land on that website, this website is about this and this and this.
Yeah.
If you're selling a service or you're selling a product, sema mimi ni designer, these are my services. Yes, that's what a landing page is. It's just a page that explains the details about what that website does. If you're selling something, what you're selling, why and what do you want watu wenye wameland kwa hiyo page wafanye. Ndio maana inaitwa landing page, because ndio someone gets on ya kwanza akifika kwa website yako. I hope that's clear.
Yes, that's clear.
Okay.
Lakini ni kama sijaelewa difference na homepage. Wewe umeelewa ni?
Okay, unaona homepage. Homepage tu ni homepage, like haina a specific purpose, let's say. But a landing page huwa inakuwa na a very specific reason. A landing page is just not any other homepage. Let's say you have a shoe shop, wewe unauzanga viatu, so unaweza kuwa maybe unataka juu unaonanga watu wengi wanabuy Adidas, unasema, "Ah, wacha niweke Adidas at the front of my shop, ndio juu watu wengi wanapenda Adidas, let me put Adidas at the front of the shop ndio watu waweze kuona Adidas ziko hapa." So just like a landing page, how different it is from a home page ni a landing page iko na a specific information kutoka kwa hiyo homepage. Maybe kama tuseme uko na services, kama wewe ni mtu wa digital marketing, uko na UX design, uko na sijui social media management, unaweza amua dedicate a page specifically ya kumarket ama ya kuongelelea social media management ama UI UX design. But a homepage uko general tu, iko na contact information, iko na about us, iko na hizo mavitu zote.
Ah, yes. Mi nimeelewa sasa difference. Asante sana kwa hiyo clarity. Sasa tuseme let me get tumpatie scenario ya project kama gani.
Okay.
Ah, nice one. Nimepata moja. So tuseme huyu client anataka landing page ya plant shop. Anataka kuuza plants.
Okay.
So it's a plant shop. Yes.
So
Anafanya na service ana offer pia extra services apart from selling plants. Anapeana, anafanya landscaping, anafanya gardening na pia, yeah, and hedging and all that, yeah.
Okay. So unacheki huyo msee ako na, acha tuseme that's an online store ya plants, right?
Yes.
So unafaa kwanza kujua, acha tuseme kama kama uko na website already, so unataka tu kutengeneza landing page from your website.
Yes. Yeah.
Au unaweza kuwa umefanya statistics zako kama wewe msee wa kuuza hizo basically ni flowers, plants, maybe home decors plants, hizo nini services za landscaping. You have seen landscaping inaingiza Inaingiza domob. So wacha ni unde landing page ndio msee akiingia tu kwa website yangu anaona mi nafanya landscaping.
Oh.
So ukianza designing your landing page, hapo juu uta make sure you put a text kwa hiyo hero text ikuwe captivating so that mtu akiona anasema, this a website that's selling plants na ume offer a value proposition.
Uh-huh.
Tell people what, kama cha tuseme usiambie tu msee "I'm selling plants." That's very okay. Unaweza kuwa umesema tu "I'm selling plants" because it's straight to the point, but unaweza make it ikuwe compelling so that when someone reads it, maybe let's say make your home beautiful or something with natural plants, ama like tafuta tu kitu compelling yenye mtu akisoma it's eye catching.
Oh, so
Hapo ni kwa hero section. Like hiyo ni first impression. So first impression nafaa kupatia msee ni this something has value for me nikibuy plants on this website ama niki order service yako ya landscaping iko na hii value na get.
uh-huh. Yes, acha ni kucut short kidogo tu before your point ipote.
Aha.
So in short you're saying every time you're doing content on your site, hata kama ni landing page, the immediate thing is supposed to be, I mean, mtu akisoma anafaa asome value, not
Yes, ni value because huyo mtu ameenda kwa Google, like mseto ameingia Google hapo. Kama ukiingia Google hapo search anything, whatever that you'll search, unataka ku benefit from it. So wewe kama msee wa kuuza plants, you should ukuwe strategic, like you know what huyu msee anatafuta, so mpatie kenye anatafuta, muexplainie, mchoche. So hiyo value proposition is very important ndio uweze kuconvince whoever has landed on your landing page to proceed to look at your vitu ama at a left. So lazima ikuwe value proposition.
Ah, okay. Ah. Yes, sasa hapo juu. Sawa, sasa hapo tulikuwa hero section sasa. Sasa yes.
Hapo ni hero section. Hero section ni kama display, so like it's the front of a mall. Unaona kama kwa mall kuna kuanga na hizo shop ziko ground floor, na hizo shop ziko ground floor ni the most expensive juu ziko strategic. Like you are most likely kupata macustomer ukiwa ground floor, sio?
Yeah. Yeah.
So just like a website, a landing page, lazima hiyo nini, hero section yako juu ndio the first hapo tu juu. Ukifungua tu hivi website unaona hiyo kitu. So make sure kenye inaonekana hapo, kama ni hizo Adidas unauza, okay, it's not Adidas, plants unauza, weka the plants there. Kama ni hiyo landscaping service, hadi unaweza demonstrate so that huyu msee aone, kumbe nikihire huyu msee nini, garden yangu itakaa hivi. Like unaweza tumia images, tumia videos kuillustrate hiyo plant venye itasaidia huyo msee ameland kwa nini yako, ama venye how good you are at landscaping. Haya, tukisonga hapo chini after ume explain hiyo value proposition, ama bado uko na maswali hapo juu?
Ah, sina maswali.
Okay. Now another thing that you should do, clients wanakuwa wanataka kuona social proof. Like ni sawa umetuambia you are selling plants, nani anajua hii story? So if maybe uko na partners ama unakuanga na wasee you deal with ama watu umework for previously, unaweka hapo chini after the hero section, weka hapo partners or people that you've worked with. You can put their logos ama unaweza weka majina zao. For example, acha tuseme mtu tu akiingia kwa hiyo website yako ya landscaping, then waone umefanyia Villarosa Kempinski landscaping, watasema, "This person ni kama ni mtu ako credible, so naweza mhire." Wakiona umefanyia maybe like wakiona umefanyia watu wengine kazi, watakuwa na trust ya at least kufanya kazi na wewe. So including hiyo section ya social proof, after umetengeneza tu hero section yako, umeoffer value proposition, ukishuka hapo chini peana social proof.
Nice. Allow me to go back to the hero section. So, huyu client ametaja services kadhaa hapo.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Anauza plants, anafanya landscaping, probably hedging, vitu kaa hizo.
Uh-huh. Uh-huh.
Around six services.
Uh-huh.
How do you figure out that value proposition?
Okay. Nitakurudisha pale hivyo kwa penye nilikuwa nakwambia important nini, like difference ya homepage na landing page.
Mm-hmm.
Sasa unaona huyu msesi ako na hizo services zote na ako na hizo nini product, hizo plants zenye anauza, but amedecide tu kufocus na, wacha tuseme kama ni landscaping, hedging.
Mm-hmm.
Ameona hedging ndio service yenye inaniingizia do mob, so let me market hedging. A landing page, actually landing page ni kama sales pitch.
Mm.
So what's the most advisable thing to do kutengeneza landing page? Actually too, from its definition, landing page ni iko very specific. So kama ni hiyo value proposition, ni like ni value proposition tu ya hiyo particular plant yenye umepick kusell, ama kama ni flowers umepick, ongelea tu flowers, then huko chini ndio unaweza sema apart from hizi flowers I also sell these plants, I also sell these trees, I also do hedging, I also do landscaping, but ikue like a section, not the entire page, because hiyo page umeidedicate for nini, landscaping. Okay, nimecheki, unacheki an example ya website yenye nimeona wako na very nice landing pages ni Hostinger. Hostinger ni ile nini ya kutafuta domain names and stuff. So what Hostinger does, wanakwanga na ni offers. So I think wana change landing page yao, ina change after every 24 hours ama 48 hours. So landing page uliona leo si itakuwa kesho, because wako na offer yenye wanakwambia hapo hivyo, this offer is ending in 2 hours. So wana target kuuza tu hiyo product at that particular time. Ndio like wasa wanaingia kwa website hiyo time, what they will see is tunauza this domain at this price.
Oh yes. Yeah.
Yes, so wako na vitu zingine wanafanya, but they've decided to kufocus on hiyo kitu moja ndio iko hapo kwa landing page.
Na site yao.
So yeah.
Yeah, na site yao ni kali sana. Yeah, it is.
So yeah, so value proposition inaweza kuwa hivyo, like hata unaweza tumia hiyo tu hero section kuongelelea product moja, then huko chini include hizo zingine, but on a small section. Mainly you are trying to sell hiyo product yenye umedecide kuitengenezea landing page.
I see.
Yeah.
Thanks.
And that's how you convert.
Okay.
Yeah, so unaona,
Uh-huh.
so okay, bado tuko kwa landing page hapo hivyo. Nilikuwa naongelea the sections, like how to optimize hizo various sections ndio uweze ku basically convert.
Yeah.
Okay, I forgot to explain what conversion really is, because najua kuna wase maybe wanaweza kuwa wana miss what conversion means.
Yes.
Conversion ni, let's say nimeingia kwa website ya, nimekuwa tuna search randomly plants, so watu wenye wata click website yangu, acha tuseme ni 10 people. Out of 10 people, watatu ndio watadecide kununua plants.
Mm-hmm.
So the conversion rate ni 3 over 10 times 100.
Mm-hmm.
You get?
Mm-hmm.
Like conversion rate tu ni watu wangapi wameweza ku buy product yako ama wameweza kupurchase, because landing page iko na a specific target.
Mm-hmm.
Let's say if you want kupata more subscribers ama you want to sell more of a particular service ama product. So ukilook, hizo ndio KPIs zenye utaangalia nazo, useme hii landing page ilikuwa nataka ku make this amount na nime out of 10 people wenye wanaingia kwa website yangu, 3 of them ndio wana purchase. So hiyo ndio conversion rate. So what you are trying to do kwa kuoptimize your conversion rate ni ku make sure landing page yako ina follow best practices so that mtu akiingia kwa website yako, they are more likely to perform the specific action yenye unataka wa take on your website.
Ah.
Yeah. So nilikuwa hapo kwa social proof, like Tell people umework na watu wengine. Hapo kwa hero section nilisahau kusema unafaa kuweka call to action. Call to action button ni hiyo button inakuwa the most prominent kwa hero section. So a lot of us designers tunakuwa tumeweka multiple of call to actions. Hapo juu umeweka register, login, hapa kando umeweka buy now, kando yake tena umeweka outline button ya maybe book a service or something. It's okay, but ukiangalia best practices, like ndio uweze ku, for a landing page you need to have to one specific call to action button. Kama if you're selling flower, if you've decided to sell flowers or advertise landscaping services on your website as mtu wa plants, kuwa na specific call to action. Kama ni plants unauza, weka tu buy now, so that msee ameland hapo asikuwe confused. Should I register first before I log in, before I come to purchase? Unaona, una get? So kama tu button ni moja hapo, mi nikiingia kwa landing page yako najua you want me to buy now, so I'll click buy now. Na hiyo button inafaa kukua place yenye inaonekana, make it ikuwe prominent, it stand out. So hivyo itakuwa easier, mtu akiingia kwa page yako ataona kuna hii button hapa na it's big, so it's visible. Yes. Aya, after you've proved wewe umefanya kazi na wase wengine, utakuwa umewin trust ya watu. Now tell people about the benefits of your service. Tell them umekuwa ukislash for, kama wewe ni mtu wa landscaping, umekuwa ukifanya hiyo kazi for like 3 years, you are good at it. Like tell them, jichoche tu hapo kwa benefits and features, because watu they will definitely convert kama wata find benefit ya the product that you're selling ama services zenye una offer. So after social proof, weka benefits of the product, the particular plant yenye una sell, the particular flower yenye una sell, ama hiyo landscaping service. Explain it na upeane benefits na features. Yes. Kuna swali, Mariga? Chantel?
Visualize. Unajua?
Guy, kumbe nilikuwa nimemute. I've been talking to myself.
Oh no. Eh?
It's okay.
When happen?
So nilikuwa na visualize this place you're talking about benefits and features.
Aha.
Yes. So oh, ni after sasa ushawapatia social proof unawapatia. Yeah, it makes sense. Enyewe mtu ataendelea kuscroll, aendelee kutaka kujua mingi.
Ataki kujua more about hizo plants. Sasa unaona ameona benefits.
Yes.
Now after ameona benefits za plants zao, hizo plants zenye unauza, you can now call them to action. Hapo unaweka inaitwa call to action button because ina request your client. Unaona it's a journey, umemtoa huko juu, umemwambia I do this, ukamwonyesha I've worked with these people, ukamwonyesha these are the benefits. Then hapo chini sasa mwambie, now that I've told you this, you can click buy now, ama you can book a service, ama you can book a call, ama please subscribe to my YouTube channel, ama my channel, ama my newsletter. Don't forget kuweka call to action. Like unaona call to action ndio like hiyo ndio end point yenye unataka msee aclick kwa landing page yako. So make sure umeambia huyo msee that person does not know what to do when they get onto your website. Like ata scroll tu kama ata scroll tu.
Yeah.
So tell them wanafaa kuclick hii button, waambie subscribe, ama waambie buy my service now, ama let us work with you.
Lazima tu uambie hapo.
You just have to tell them. So unaona at least ukiweka call to action hapo chini after you have explained to them, like you have offered value, umewaexplainia, I'm good at landscaping, I have beautiful flowers that will make your home be a home sijui of what.
Ah,
Wachoche tu, bora wachoche na service pia zikuwe fiti.
fiti.
So after umeka hiyo call to action,
Ah, ah,
you can now, juu kuna kwanga na wasee wa na uko sure juu because maybe you have said there una offer free delivery for those flowers, ama uko na free trial, so some people might be having doubts. So unafaa kuwa na section hapo chini ya frequently asked questions.
ah, yeah.
So kwa hiyo frequently asked question ni ya kukusaidia ku deal na objections, like unaona ku clear two doubts.
Oh. Uh-huh.
Weka hapo hivyo kama useme free delivery, explain free delivery yako inawaka aje. Useme you have a nduthi guy, okay, a biker that will deliver your plants. You have a biker.
Ni nani wanakuitanga nduthi guy? Nani anakuitanga mse wa nduthi?
Yeah, wewe ni msee, mimi ni msee wa nduthi, so hapo kwa delivery ni nduthi. So like answer hizo questions. Tell them that watapata free refund in case something happens wakiwa wame order nini zao. Waambie you will like just answer hizo questions zenye someone might be having about that particular product yenye iko kwa landing page yako, ama questions that mtu anaweza kuwa nazo about your service.
Ah,
Yeah. So unaona hizo vitu zote,
yes.
you are supposed, kama acha tuseme kama we ni designer umepata client wa kumtengenezea website, most of the time hatukuangi na hizo, because unaona ndio uweze kutengeneza landing page you must be able to understand huyo client wako anataka aje.
Yes. Ah,
Juu huwezi mtengenezea tu landing page, haujui target audience wake ni kina nani.
yeah.
So unaona hizo ni vitu pia za kuconsider as a designer, especially, well, most designers wanakuanga wameanza kama freelancers.
Yeah.
Mi nilianza kama freelancer personally, wacha nijiongelele.
Uh-huh.
So unaona ukikuwa freelancer haunanga hizo ma guidelines zenye ati you are answering to someone ama, so ndio uweze ku understand landing page, like before uweze kuconvert you need to understand clients wa this particular customer mwenye nimepata kazi ya kumtengenezea website ni nini.
Yeah.
Like ukiweza kuunderstand hivyo ndio itakuwa easier for you ku increase conversion rates na your landing page umetengeneza.
Ah, ah, yeah, no.
Yeah.
Now it makes more sense. It's a whole new learning for me today.
Yeah, alafu sa unaona on top of it kuna kuwa na historia, like let's say kama msee ako na do, ama if you want to make it now better, iweze kuconvert better.
Mm, mm,
So hizi kuna SEO, search engine optimization, which you really cannot ignore, because unaona websites like Google ndio the most prominent search engine, sio?
yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Na siku hizi kuna hizo ma-algorithm na nini nini nini, so you can't just assume search engine, so search engine optimization. So ndio uweze bado ku convert highly, lazima you optimize your landing page for SEO, copy nini, copywriting, like make sure the copy of the landing page iko fiti, iko na keywords, iko na hizo vitu zote. Yeah.
Talking of SEO. Yes, sasa pia SEO najua pia is another thing that usually makes your site to convert.
Yeah.
Yes. Sasa we ukipata gig ya SEO, how do you handle it, as in from to make it to have more converts?
Okay. So acha nikupe story ya before, like nikipata gig yangu ya kwanza na hadi saa hizi, because unaona ni a learning process.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
So before nilikuwa na think tu unaangalia website ya msee, unatafuta keywords zenye zina match, zenye like when someone akisearch kwa Google zitatokea hapo, but it's really not that, unaona.
Yeah.
So like kuna ka process before you start hiyo kitu, unafaa kuwa na hizo talks za client, like ujue, understand goals za client ni nini, understand anataka aje, like because wewe huwezi tujiundia kitu yenye unafikiria. Yeah, unaweza kuwa you are thinking about a very beautiful website ama kenye unataka kufanya, but huyo client hiyo business yake ana understand better na ako na clients wake wenye maybe hawajui fully, but anajua something small about customers wake. Like anakwambia mimi watu wananunuanga hapa, acha tuseme kama maybe ni msee anauza viatu, atakwambia mi wasee nauzia viatu maybe ama anauza tu viatu za mayoungins. So target customers wake ni mayouths. Hauwezi enda maybe utengeneze copy ya like venye tu unafikiria, maybe juu maybe we ni mzee mzee kiasi, utengeneze website ya millennials. So lazima uweze kuunderstand target customers ni nani na uunderstand huyu client wako business goals zake ni gani. So we kazi yako as an SEO specialist ama as a designer mwenye unataka kuoptimize conversion rates za this particular website ya client wako, wewe ndio uta act kama hiyo connector, like una connect the business na customers. So lazima uunderstand hiyo kitu kwanza ndio uanze kufanya hizo ma-analysis zote, because you have to look ni words gani, kama hiyo website ya plants, uko na client mwenye anataka kutengeneza website ya plants na you optimize the landing page for SEO. Angalia similar websites wanatumia what words, Google hapo hivyo, like it's a whole other thing ya SEO, na it's a bit technical because ni kutafuta tu hizo words, but it's something that wase wanafaa consider sana saizi, especially juu okay, mi nikipata client mwenye nakuanga natengenezea website, huwa namproposia hiyo story ya SEO, because kukuwa tu na website is not enough. You might be having a website yenye hata upatangi visitors. Ukiangalia like in a month maybe ni wase watano pekee wameclick, na waliclick tu hivi kwa landing page na waka close website yako juu ina hang. Unaona? So wewe ukidesignia msee website unafaa tu at least pia kummentionia hizo vitu.
Ah, yeah. So I think that's a nini, a good one, especially when it comes to SEO.
Yeah.
I never thought it's a package on its own. So you combine it with what you
Unashikanisha because unaona after all tunakwanga in business. So umesema uko na kampuni ya social, ya digital marketing.
Yes.
Uko in business definitely, na saizi unaona ni online market, it's a market
Yeah. Ah, so yeah, makes sense, makes sense. Sasa kuna hii sasa, like I probably you have done a very nice landing page. Lakini client anakwambia ai, bado nataka ikuja hapa juu isonge chini. Have you ever met such client?
na hiyo search engine optimization.
Eh?
Sorry? Sorry?
Oh, huko unanisikia nasema? Umepata umetengeneza umeshatengeneza landing page kali. A very very nice one because you have understood the clients, the end user. But sasa when you're presenting the work to the client, the client is like, ah, nah, I need maybe this to be like this, this to be like this. And then once you do that, and then they're like, wait, it's now even worse than I expected. Sometimes how do you go about that?
Okay. Unaona saa zingine being a designer ina take more of kukuwa na hizo communication skills than tu kukuwa unajua design, so that ukipelekea nini client wako design mostly, okay, hiyo kitu uko challenging. Utapata saa zingine mi mostly I prefer Kuengage client as early as nikianza kutengeneza wireframes. Like na kuonyesha hii landing page itakaa hivi, naweka hii picha hapa na hapa kutakuwa na text, nitaweka hii part hapa na nitaweka hii ingine hapa. Tuko sawa? Tukikuwa sawa tunaendelea. Ndio nikikuja nikuonyeshe high fidelity, nimeweka picha hapa na nimeweka hii button hapa, you don't have a problem sana. But sasa unaona, acha seme maybe hauna client mwenye unaweza muengage hivyo along your design process.
Yeah.
Yule tu client mwenye amekwambia nataka hiyo website, alafu amekwambia atakulipa pesa mzuri na amekwambia nataka hiyo website within maybe a week.
Yeah.
So umechangamka, umetuma design hapo on Friday jioni juu ndio client alipe, alafu anakwambia, "Ah, hapana, that's not it." So well, unafaa ku understand pia you are a human being and they are human beings.
Yeah.
Wewe kitu unaweza kuwa unafikiria ni fiti as a designer, sio haitakuwa inamuimpress kwake. Maybe yeye ameona kitu ingine somewhere. Unacheki kuna difference ya okay, clients uko different basing na I think their surrounding.
Yeah.
Clients mostly they don't know what they want, especially unaona wenye wanakuanga wamekurudisha na a number of revisions. Mostly wakuangi wanajua nataka, they just trying to figure out. Utapata client mwingine anakuanga ameona tu website zenye zimekuwa locally built, so ziko tu hivyo. So yeye anaona hapo ukimtengenezea kitu yote hivyo anasema, "Eh, hiyo ni kali." But kuna client utamtengenezea the best of your best, but they'll just tell you, "Ah, that one no." So unafaa kuunderstand kuna hizo stuff. So ukipata tu feedback hivyo, wewe tu sikia venye msa amesema, enda utengeneze venye anataka, but you should not breach kama maybe say design principles, because unaona wewe pia kama designer unafaa kuwa na stand.
Jua ni professional.
Juu wewe ndio professional. Juu unaona client tu atakwambia ati acha tuseme for example, unaona kwa navbar logo, like logo huwa inakuwa on the left side. Client hawezi kuambia tu ati sasa weka call to action huko on the left, alafu weke logo on the right, alafu ufanye hivyo. So unaona hiyo? So like unaweza it take feedback, but try kutweak itoshane na kenye anataka, but again don't breach design principles ama usi breach your design decisions.
Yeah,
Juu wewe ukifanya hiyo design ulikuwa umefanya, unless haujui kenye ulikuwa unafanya pia, but kama ulikuwa sure na decisions zako venye ulikuwa na make ukifanya hiyo design, utaweza kucounter your client, umwambie I did this and this and this because ni hivi ilikuwa. Na wanaweza insist saa zingine kuna kuanga na clients wanakurudisha ufanye kazi mara tatu. Yeah, but unaona ukikuwa na your own stand as a designer, like you know what you're doing, itakuwa easier for you kuweza kumanage hizo situations kama hizo.
Oh, okay, makes sense.
Yeah.
Hizo zinafaa zipigiwe makofi by the way. Kuna kuanga na nini ya makofi kwa hapa?
Oh yeah. Unafaa upewe juice.
Kwa wapi?
Iko wapi? Iko wapi?
Ndio hiyo. Ah ah, wacha tuchia kwanza.
Thank you.
Ama usilale tena. Sawa.
Sitalala class tena.
Thank you.
But it has been a good one. I've really learned a lot. Eh? Ah, haijaisha. Si tunaendelea kuongea. Unajua
Mbona okay, sawa.
Kulikuwa na timeline.
Hapana.
hakuna timeline.
Teach us your way. We, sisi ni wanafunzi, sisi tunasikiza hata beli kilia iliange. Tuendelea.
Okay. So maybe naweza ongeza tu kitu juu ya hii story yote, because tulikuwa tunaongelea designing a landing page that converts ama landing page zenye ziko na high conversions.
Yes. Yes.
It's something that yenye inakuwa unaona umecombine. Okay, unaona hii field yetu ya tech iko very very like ina change like on a daily, so lazima ukuwe na someone said that the best skill to have in the 21st century is the ability to have multiple skills. So unaona kama designer, like kama wewe ni designer mse wa UI UX, haufai tu kukuwa umeconcentrate like na UI UX peke yake. Lately nimekuwa nikiona people are looking for UX researchers. Like wewe unaweza kuwa umeiva design hapo Figma, lakini UX inakutoka. Like unaweza kuwa UI designer, but saa zingine in real sense hatukuangi tunajua I'm a UI designer, I'm not a UX designer. So unaona hiyo kuwa versatile kiasi, like usome, like kuwa na knowledge ya digital marketing maybe, ama social media design ama social media marketing. Juu unaona ni vitu zina revolve around hiyo story ya design tu zote. So ndio ukikuwa na hizo, especially kama freelancer, mimi nimekuwa nikiunda design na Canva, alafu nikakuwa na kiherehere kidogo kama designer, nikaanza kutumia Figma.
Aha.
Like ni hiyo tu kukua like kujisukuma sukuma tu, because unaona saa zingine gigs huwa zina, unapata msee anakuuliza unaweza nitengenezea 3D, sijui 3D image ama nini nini nini. So kukuwa tuna hiyo kiherehere ya kulearn a lot of things, because for you to be able to create a landing page that converts, you need to kukuwa good at design, you need to kufanya hiyo user research, you need kukuwa na hizo my information architecture. But saa zingine in reality kwangi unajua unafanya hizo roles zote mara moja, but if you're good at hizo vitu ndogo ndogo zenye zina revolve around design na online stuff na digital stuff, inakupatia a better, una stand at a better position.
Sorry. Yeah. Kama mimi, I can testify me, I don't know. Guy, I've done a lot. Like every single day, but I'm learning a new thing. Because mimi nilitoka from developer, nikajipata kiasi kiasi niko sasa kama front end, nikajipata kiasi kiasi niko Figma, kiasi kiasi ni graphic designer somewhere somehow. Sahii bills zangu zinalipwa kwa kuwa full stack developer. Yani
Unaona vile kierere ni mzuri.
sana.
Shida ya kiherehere ni you must at least be good at something. Like wase wengine wana feel ukiwa versatile, you kind of don't know what you're doing. Wana feel ukiwa na kitu specific, like sasa when you UX design, sasa maybe they feel like you know a lot about UI UX design.
Okay, mi wana eh?
The last part. Kuna hiyo part na kuna ile part ya probably I don't know how kama wao wenye nakuanga mtu kama mimi naweza sema if I'm doing something, kama nimeamua ni design, I go to design, deep in design. When I get out, as in naelewa design ni nini, naona.
Mm, mm,
So even if I go to another, like I go to programming, design haitakuwa imenitoka sana, itakuwa na bado ndaendelea hiyo.
mm,
So you find ukicombine hizi nini zote, it's not necessarily like you have to be so good in UX design.
mm.
When it comes, itafika tu mahali unaanza kuchoka. Unajua sasa you are still young.
Ah, ah, wewe
True.
Yes.
unajua aje?
Eh?
No.
Angalia wazee sahi, unaonanga that's why mzee anakuanga anafika mahali anakuwa manager kwa ofisi, anakuwa manager.
But
Anakuwa manager. Yeye atakangi hata bishanangi, aendangi mahali, yeye ako tu, yeye is just a manager.
Unakonfirmia wase ile myth ya watu wakitokanga product design wanaendanga product management instantly.
Eh.
Guilty as charged.
Sure.
Okay, but unaona mi kwa nimeiona hivi.
Uh-huh.
Okay, mi nikianza nilianza kama graphic designer. Very basic, like nilikuwa tu pale inaitwa nini? Hiyo Canva.
Eh.
Then ukishikanisha kiasi hivi unasikia mi ni software developer by the way, but sasa niliacha pia juu nilijaribu nikaona hapana, nikakuwa graphic designer. Bado nafanya graphic design, but sasa unaona saizi like uko na vitu mob unafanya because venye umesema it's true, we are young, bado hatuna experience ya like 10 years. Sasa unaona ukikuwa na hizo 10 years of experience za kujuggle from sijui software development, sijui front end, sijui back end, sijui we ni video editor, sijui we ni nini, like unafanya kila kitu. So unaona ukikuwa na experience ya hizo vitu zote utafeel, ah, now I want to settle juu nimekuwa product designer sana, wacha nikuwe product manager because una understand your process better now. Yeah.
Ah, ina make sense. Lakini sasa unaona bado tuta go down to that point inasema ya kwamba unaona hizi vitu umekuwa ukijuggle juggle around, alafu ukienda kuwa that if you go to be, like you go at the end ukue the best nini graphic designer, you'll find the skills that you gathered from all these other nini you are juggling around, they have added to your experience to be where you've been 10 years.
True. Alafu siku hizi bana unaona job descriptions zinakaa receipt za super, especially madev, juu mi niliacha kuwa developer juu mtu anataka kuwa na skills kama 12 mara moja, like hizo languages zote nitakuwa najua aje mse? Well, it's ni nini, but that's too much. Pia design siku hizi nimeona wameanza hizo stories za we want a product designer that is good at Adobe Illustrator, sijui Photoshop, sijui akuwe good at Premiere Pro.
Hey. Ah, walai.
Like unaona ni hizo roles zote, but sasa unaona ukiwa na hiyo kierere ume you know a lot of little things, inakusaidia at least unakuwa na upper hand.
Lakini poleni.
Alafu
By the way, I work with an illustrator slash I think sound designer slash motion graphic. That guy does so much. Wa nitakuonyesha portfolio yako. Alafu nitaonyesha conversationalist akikubali. His name is Ham.
Hatutamuita kwa conversation list.
Lazima kwanza nilishamtumia kalenda, hebu niangalie. Sawa, to be continued.
Yes.
Okay, niko curious, mi niko curious, niko curious na huyo msee.
Anyway, yeah.
Okay, hizo vitu zote anafanya at his workplace ama ni freelancer?
So I'm not so sure about the freelancing part, but I work with him. Like mimi kama designer na work na
Okay.
Illustrator.
yes, illustrator.
Okay, role yake ni illustrator, yeye ni illustrator.
That is my company man.
Eh?
Yeye ni illustrator, like role yake at work ni yeye ni illustrator.
Eh, but he's versatile. Unaona hiyo point yako?
Okay.
He is versatile. If you need sound and possibly our PM also does sound. So if you need sound and our PM is a little busy, anafanya. We also, hey, by the way, people, kai, hey, you guys are right.
Okay.
I can, nani, mse kama, I don't know if watakubali ni wa mention kwa hii pod. Sijaomba ruhusa. But we have one front-end designer who's also, no, front-end developer who's also a designer. Sasa, we, anyway, hiyo sitasema. However, na get point yako. Au mwingine pia, same same mpaka ana designing landing pages for people in his free time. Alafu, versatility. Yo, guys, haya, me, I'm taking notes.
Eh. Unless you see, like imagine, let me say I'm a Java developer. Yes, I can get a good job, but
Check, tumia to design.
Sawa.
Tuache mambo mingi.
An example.
As an example, imagine you just say you just make mobile apps only.
Yes.
You just design mobile apps only.
Mm-mm. Mm.
Ama iOS apps only.
Eh, eh,
So you focus so much there. Yeah?
uh-huh.
You're just designing.
Sasa mbona unani attack?
No. Si umesema
Sawa, endelea tu.
eh?
Ehe.
Kiasi kiasi, usikie tu hapo limetulia kiasi. You get?
Wacha ipo. Wacha mimi nikwambie mashida nina face sahi in this last few months.
Eh.
Nimebahatika sana kupata job yenye wanahitaji mobile app. I noticed time I was designing or like teaching myself design and all that, I just used to do mobile apps.
Eh.
So say that's all I know how to do. Sasa kuna clients wamenipea, inachukua so long kuwapea landing pages. Where I'm just very thankful to my clients. There's Amaua,
The other one, oh, for Kizito, Fiti Softwares.
there's Fiti Softwares. Aki, they're just very patient with me. Sasa unaona venye ametufunza landing pages.
Yes.
I'm going back to my clients with the same. Mimi nimelearn.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Sasa tunaona hiyo inafaa ikuwe versatile hivyo sasa.
Eh.
Eh? And then you find it's not hard to be versatile. You find ile like you see like right now you have a challenge, you start solving that challenge. Yeah. Because kama you start like a graphic designer probably, kidogo kidogo umetengeneza hero section kali, umedesign hero section kali. What will happen next? And you hear around people talking Figma, Figma, Figma. You'll find yourself going to Figma. Yeah. Probably you design, maybe uboeke kidogo, kidogo, kidogo. Ah, sinaweza implement this hero section. You start calling yourself a developer kidogo, kidogo. You get your product.
Ati umeunda tu hello world, umeanza kujiita developer.
Bana.
But see, I've been there, but I've called myself a developer. Ni juzi tu ndo nimelearn I was never a developer. I just used to write code. Nani, unakumbuka Wangoya akituambia Kamande?
Yes. Yeah.
Sasa ni hivyo tu.
Yeah. Ni tech world.
Ai, lakini hapana.
Yeah.
Mimi stai. So mpaka nishaiambia mtu ati, oh, watu wengi tu ati I used to develop before.
Yeah.
No, I didn't. If I ever told you that, I lied. I just used to write code.
You didn't know what you are saying.
Ah, yes, forgive me.
But at least asa sisi ni hiyo tu.
Versatility.
Yes.
Ah, lakini nimeguza code, naweza andika code bado. So versatility.
At least idea itakuchokesha siku za kwanza mbili. Anyway. Wow. Mia, tumpatie timelines ya timelines zinatoshana haja tupatie landing page moja kwanza ya Maua Creatives Junior. Kwanza umempatia nini? Umemhighlightia kila kitu.
Unatengeneza landing page ya maua?
Hello. Yes. Nataka kupatia.
Hey.
Ah, ah, Ebu relax.
Eh?
Kuna kampuni inaitwa Amaua.
Oh, kuna kampuni inaitwa Amaua Creatives.
Unataka ku?
It's a plant shop.
Okay.
Ni yake literally.
Chantel, unapenda plants?
Hey, ujui tu.
Okay.
Hadi ako na title anajiita plant mom.
Uko na
Mnashangaa hizi ni ma witch.
una deliver? Sawa,
Ni landing page tu bado.
nitakuona nyuma ya tent basi.
Hey, yay. Sawa.
Nataka plant sasa nimepata pedi.
Ah, nice one.
Asante sana. Ehe, tuendelee. Before ni melt hapa.
Anyway, sawa sawa. Kai, it has been a good one. At least tumepiga banta vizuri, nimeelewa conversion.
Tunaweza recap very fast.
Tunaweza recap. Yes.
So hero section.
Ah, before fike hapo, mimi naweza recap.
Okay.
Anaamkanga 4 am.
Ah, naamka 4, unaamka 4 bro. Unaamka 4. Watu wanafaa kuwa wamesikia hiyo. People don't just make it. Mtu asikuja akakwambia ati you're lucky. Kai tutamtaki tutamlisha hii kiatu fulani hapa.
Yeah.
Yeye ni biker na alianza kama graphic designer, lakini saa hii amekuja akatueleza venye how you convert, how you
Yeah, how you turn learning.
convert
Yo. Bora tumeelewa.
hiyo kizungu, creating landing pages that
That, thank you.
yes,
That converts.
That convert.
that convert, yes,
Na tuka explain conversion ni nini. If 3 people at least buy, not just view, that's your conversion rate.
yes,
So, all 3 out of 10 tulikuwa hiyo ndo tulitumia.
yes, yes. Sasa tueleze sasa. Sasa kuna kufanya recap. Sasa si ndio hiyo.
Ah, okay, sawa. So hero section iko na UVP, UVP meaning a unique value proposition. Sialo, itabidi umerudi kutufunza about UVPs. I hear there are so many types of UVPs.
Yeah.
Huh? And na hiyo SEO in depth. Sijui nikutumie calendar tena ama. Anyway, next time.
Tutamwita nyuma ya tent. Tunacheki.
Venye,
Sialo, fanya hivi.
Yeah. Aje.
Hiyo mkiongelea story ya plant huko nyuma, ongelea bado.
Yeah.
nini,
Yes.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
The other social.
after hero law, there was social proof and then benefits.
Yes.
So after benefits,
Call to action
Benefits and features.
and features, yes.
benefits and features.
After hapo call to action. Si after hapo ni nini nyingine? Watu wanaweza uliza maswali zingine zingine hivyo na unaweka hapo.
Sasa I don't think alituambia.
Alituambia FAQ.
Ndio nasema oh, sawa.
Watu wakiuliza uliza maswali na wajibu hapo chini.
Aya, FAQ. So,
By the way, kuna kuanga na hiyo anatomy ya call to actions. Hiyo inaitwa 80-20 rule. Hapo kwa call to actions, like 80% ya hiyo landing page yako inafaa kukuwa value proposition. Then 20% pekee ndio call to action. Like after you have told your visitors wa website yako hiyo value yote, na 80% of your landing page, 20% ni ya nini, ya call to action. Ndio maana inakuja huko chini chini. Yeah.
Sawa. Wow. Okay. Wow. Yeah, I've had this wrong this whole time. At least I can admit that. Thank you, Sialo, umenichanua. Kwanza, hii lazima nisome, hii lazima niwasomee. Hii lazima, just a minute.
Tusome, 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 tunangoja.
Sina naitafuta.
Sasa tuende lini ride? Unaendesha pikipiki gani?
Mi inaendesha Kingbird, lakini ni old school 2011 mod. Inakaa Everlast lakini si Everlast. Nitakuonyesha picha nyuma ya tent pia.
Mi naendesha Boxer 150, 150, 4 gear.
Aha, aha. Boxer 150.
4 gear, yes.
Alafu mimi pigeon.
Ye inakaa jaba. Ye inakaa story ya jaba. Watu wa Boxer wajiitangi mabaika.
Mbona?
Wanajiita nduthi guys.
Hao ndio Chantal amesema ni nduthi guys.
Sasa mimi ni the guy. Sawa.
We, ni sawa.
Si bora ni pikipiki.
Wacha niwaambie.
Tusomee.
Nyashinski once said, kwa process ya kuchanuliwa, unakataa kusaidiwa, unapata unaishiwa, unasahauliwa.
Aha.
Sasa sisi tumechanuliwa.
Hapo kwa Nyash. Hiyo hapo.
Na makofi, ebu mpe makofi kwake kwa kutuchanua.
Tawakaribisha. Hiyo makofi.
Karibu Quest and Innovation.
Producer bana.
Karibu Quest and Innovation.
Bana.
Niko
Yes, ulikuwa unasema, eh?
yeah?
Ulikuwa unasema?
Uko na?
Tunakusikia.
Oh, niko na salamu za Miss Lilian Nyakio.
Yay!
Miss Lilian Nyakio amesema niwape shout out, muendelee na kazi fiti. Yeah.
Tafadhali, tafadhali mconvince akuje. Mi nimejaribu kumconvince mpaka
Sitting,
Na hata mimi sasa usikii, hata mimi nimepewa kazi same karibu same na hiyo pia niwa invite Beyond the Wireframes mkuje pia mtupigie story.
Sawa, tutakuja.
nasi tuzicombine tu basi.
Tutaongea hiyo maneno nyuma ya tent pia.
Not like just for 2 episodes.
I know. True. We should do that.
Yes.
Sasa like moja huku ingine huko.
Nice one. That's a good one. Anyway, Sialo Mazit has been a good one. Banda tungeendelea kupiga lakini masaa
Na umenipea assignment.
Masaa.
haya kutupatia timelines.
Sialoweka mwalimu wangu. Unadhani landing page inaweza take how long?
Kutengeneza.
Put in mind she's a product designer
A full
Experience.
with experience.
No. Okay. Wow.
So the first thing we know, Figma anajua kutumia Figma.
Unaona?
Sasa kunavigate around Figma haitakuwa kazi ngumu.
Sawa.
Sasa hiyo time imepunguka. Haya.
Ni sawa. Lakini I'm a full time. Full time, tafadhali. Masaa si mengi.
Masaa ni machache.
But yeah, let me
But unaona, okay, but unaona if you are kissing, keeping it silly simple. But keeping it simple simple.
I should kiss.
Yeah. So kama unafanya hivyo tu, unajua white space ni mob, so elements ni kidogo na landing page inafaa kuwa kama mini skirt.
Sawa. Sasa, our amazing audio editor takes about, I think, 24 hours to edit an audio.
Yes.
Ni sisi huwa tunachelewesha saa zingine kupublish. But now that he has a full-time job, it might take, I'm giving him possibly a week.
Okay.
So how about zitoke the same time?
Oh, episode na landing page.
Na landing page.
Yeah, sawa.
Okay.
Sasa by that time, at least version 1, najua kutakuwa na room for iterations. Nitawatumia mni pay feedback.
Critique.
No. We called it feedback, Sialo, didn't we?
Yes, it's feedback. But feedback inaweza kuwa criticism pia. Na criticism inaweza kuwa positive ama negative.
Lakini hapendi ni kama hapendi criticism, ni kama amepata negative of late.
Haupendi criticism?
Negative.
Hadi hataki kusema criticism ni feedback.
Mazee, kuna deo alini criticize mpaka karibu ni hare.
Uliambiwa nini?
Ah, hiyo ndio title, hiyo ndio title.
Wewe!
Wallahi.
Aya, ni sawa. Sialo, it's been amazing having you. Unaona mpaka tumeshindwa kufunga, jamani. Thank you so much for gracing our floor. Just kindly tell people what services you offer. Alafu wape like the last, what would you tell a new designer who's now just heard of landing pages, or a designer like me who's been making mistakes?
Okay.
Ungetuambia aje? So unaanza na services zako.
Okay. So naanza na service. Nitaanza, acha nitaanzie tu kwenye Twitter itaanzia.
First, I'm grateful pia kuni host on this platform. Thank you so much. Mimi venye nimesema hiyo story ya kuwa versatile, I'm very versatile. I'm a product designer, I'm a graphic designer, I'm a digital marketer. Nafanya SEO hapo kwa digital marketing na major na search engine optimization. Yeah, so digital marketing na design. Yeah, and what I'd say to designers, not necessarily new designers, like out there, ni the world is changing so fast. And again, I'll quote someone that said, the best skill to have in the 21st century is the skill to be able to learn multiple skills, because vitu zina change, vitu zina change like on a daily. So lazima ujue hizo vitu zote. Kama wewe ni designer tu usikuwe, usibaki tu kuwa designer. Kama wewe ni graphic designer, don't just remain to be a graphic designer. Find something else that revolves around this,
Voila. Nice.
like ukue better at it.
And then
Like yeah, ni hayo tu kwa sasa. Thank you so much guys, it's been a wonderful session.
ngoja nataka kuconfirm kitu before uende.
Uh-huh.
Sasa umesema
Uh-huh.
nikiwa na videos unaweza edit, si ndio?
Yeah.
Unaona kuna vitu hujasema, but ni sawa. At least wenye walisikia walisikia. If you know, you know.
Yeah.
Alafu Kenya Design Konversations tunatafuta volunteer mwanaweza kuwa kwa creative design team. Tunataka
Unaweza by the way tujenga.
bana.
Ndio huyu mimi hapa. Though pia vile umesema masaa ni
Pole.
Yes.
yeah, vile tumesema masaa ni mengi tu, tuna like volunteering, tutakuwa tuna jump in. Me, I'm very much willing to do that, so you can count on me.
Asante sana.
Yeah.
Haya, cheers man. It has been a good one. See you next time.
Aki, hebu niambie.
Yeah.
If you found value in this, do the due diligence.
Uh-huh.
No, not you, Sialo. Thank you, Sialo.
Okay.
This is to the audience. If you found value in this, please do your due diligence. Share tafadhali, haitakuuma sana. Haifai kukuuma actually. And then unaweza like to pia hapo na share na subscribe. We get to have more, at least wanasema huku nje designers wengi wanajiita good designers and they are not even close to okay. Kuna tu narrative fulani kanatembea, wacha tukazibe tu.
Designer ameongea. Like, subscribe.
Umesema ni kufunga na kuambiana ukweli.
Reality checks muhimu.
Bye guys.
Okay, bye.
Haya man, tumekafunga hivyo sasa.
Thank you for coming.
Sawa sawa. Thank you for having me as well.
Bye.